Asifiwe sana wapendwa, ninaomba nikushirikishe ushuhuda huu ambao nimeusikia muda mrefu toka nimemfahamu mtumishi wa Mungu Elder Casmir E. Sims. Nimeusikia ushuhuda akiongea na ndugu zake wakikumbushana, unakumbuka hivi, unakumbuka hivi. Walikuwa wanashirikishana na mdogo wake mchungaji ushuhuda kwamba walivyokuwa vijana ndio wameokoka, ndio wamejazwa Roho Mtakatifu. Kuna siku Roho wa Mungu alimsemesha shemeji yangu mchungaji, mdogo wake wa mwisho yani. Mume wangu huyu ni wa kwanza, mdogo wake ni wa mwisho, wa tano, mzaliwa wa tano. Akamwambia kuna dada yenu kanisani mmoja alikuwa ameumwa vibaya sana, yuko hospitali. Yani ameumwa kiasi kwamba hawezi viungo, hawezi kuinuka, anaumwa sana, anaumwa. Ila anaufahamu. Nadhani alikuwa pia hawezi kuongea, sijui alikuwa anaweza kuongea, Wakanishuhudia ilivyoenda, ilivyoenda, ilivyoenda. Nikawa napenda kusikiza huo ushuhuda mara kwa mara, wanakumbushana. Sasa kumbe tulivyoenda juzi mahali fulani kwenye ibada ya mazishi, akaja yule dada, nikamuona wazi kabisa. Sasa alichokuwa anashuhudia shemeji baba mchungaji na alichoshuhudia yule mama zaidi, ndio nikasema kwa kweli wapendwa, tukaage ukikaa vizuri na Yesu Kristo, siku ukipata shida, Mungu atafanya njia juu chini aokoe maisha yako. Itakuwa huyu mama alikuwa amekaa vizuri sana na Yesu Kristo, kwa sababu alipata neema mno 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 mno. Nitaelezea kwanza kwa shemeji yangu alichokuwa anasema. Shemeji yangu alikuwa anashuhudia, anasema hivi, anasema alisikia sauti kama Roho wa Mungu anamwambia, nataka ukamwombee mama binti fulani, dada fulani ni mgonjwa kwa kanisani huyo, yuko hospitali, ila kamchukue kaka yako, ndio mkubwa, mkaombe naye. Kwa hiyo yeye akaja akamwambia, kaka, nasikia Roho wa Mungu ananisukuma tukamwombee fulani huyo amelazwa, ila Mungu ananiambia, roho sauti ya Mungu inaniambia twende wote. Sema mimi? Sema maana na yeye mume wangu alikuwa bado kijana, ndio ameokoka hivyo, sio muda mrefu. Akasema haya twende. Sasa walipofika pale, shemeji anasema, nakumbuka kabisa kaka, nikaanza kuona mikono yako kama inawaka taa, kama inamulika, inang'aa, mikono yako inang'aa. Saa ile tumeanza kumwombea, kabla hatujaanza kuomba, tumefika pale nikaona mikono yako inang'aa. Na kilichotokea, huyo mama, huyo dada, walimuombea, walimwekea mikono, aliinuka pale pale kitandani. Alipata uponyaji wake pale pale. Sasa ngoja, yeye mchungaji huyo mume wangu hakukumbuka kuona mikono yake inang'aa. Sasa nikwambie kilicho nifurahisha zaidi, nimekutana na yule mwenyewe aliyeponywa sasa. Nimekutana naye kama wiki iliyoisha. Akasema, yani mume wako huyu sitasahau. Mume wako na kaka yake sitasahau, sitasahau. Ngoja nikwambie nilichokiona. Akasema, ehe, niambie. Anasema nilikuwa nimelala naangalia nini? Dirishani. Yaani macho yangu nimegeukia dirishani. Alikuwa hawezi kujigeuza mpaka amwambie mtu amgeuze. Lakini nilichokuwa naona kwenye dirisha, kioo cha dirisha, nadhani ilikuwa labda ni usiku, kwa sababu ili uone dirisha, uone kinachokuja nyuma yako, lazima kule kuwa kuna giza nyuma ya dirisha, nyuma ya kioo cha dirisha. Akasema nilichokiona ilibidi nimuombe dada yangu aliyekuwa pale niko naye anigeuze nione hao wanaokuja kwenye mlango wa chumba changu niwaone. Anasema sababu nilikuwa ninaona katikati ya mume wako na mdogo wake, nilikuwa naona kama kuna mviringo wa moto, mwali wa, yani mviringo wa moto, mwangaza katikati yao. Nikawa nataka nione vizuri ni nini hiki. Nilivyogeuzwa nikaona mikono ya mume wako inang'aa, inang'aa mwangaza. Nikasema Mungu. Akasema, akaanza kujiambia moyoni, nataka huyo ndio aniwekee mikono. Sijui aliongea, mimi sikumbuki hapo alipokuwa anajieleza.
Akasema ninataka huyo ndio aniwekee mikono, kwa sababu alijua ni wapendwa wamekuja kuniona, lazima wamekuja kuniombea. Alisema nataka huyo ndio aniombee. Na ndio kilichomtokea yule mama, akapata uponyaji wake. Alipona mpaka leo ni mzima. Shambulizi lilikujaje la kumfanya apooze kinamna ile? Mungu mwenyewe anajua siri zake. Lakini leo nilikutana naye ni mzima. Tena wanasemaga ukipataga uponyaji wa Yesu Kristo, hata uso hajachakaa. Umri unataka kulingana na mzee wangu huyu, miaka karibu na 60, 50 na kitu. Hajachakaa, bado yuko vizuri, na mwenyewe anasetiri kichwa chake, anafunika kichwa chake, anavaa zake kusetiri, bado ana safari na Yesu Kristo. Kwa hiyo hiyo mpendwa, ni ushuhuda wa kukupa moyo. Tembea vizuri na Yesu Kristo. Kuna mpendwa mwingine alikuwa mtumishi wa Mungu mwingine alikuwa anasikiza mahubiri, anahubiri. Wewe penda kuombaomba tu, omba tu vizuri kwa utakaso, omba katika hali ya toba na utakaso, kwa sababu unavyoomba unatanguliza maombi katika maisha yako na maisha ya wale unaowaombea. Omba watoto zako, dada zako, kaka zako, tangulizaga maombi. Usiombe kwa pressure. Usiombe mbona, kwa nini Mungu anijibu hivi, atanijibu kweli? Kumbuka, anaye sita sita asitegemee kupokea chochote kutoka kwa Bwana. Wewe omba, tanguliza maombi, tanguliza ili Bwana siku ya siku akukumbuke kama alivyomkumbuka huyu dada. Uponyaji bado upo. Hata wewe unaweza ukaombea mtu akapona. Ukiomba unaomba kwa imani. Hawa walipotoka kwenda kumwombea walifanyaje? Waliomba, walitoka kwa imani. Walitoka kwa imani tu. Andiko ninalikumbuka hapa la kutusaidia hapa ni Yakobo 5 mstari ni wa 15, wa 14 tuanzie. Haleluya, na 16. Tasoma katika jina la Bwana Yesu. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpa mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Unajua mtumishi wa Mungu hapa na kaka yake na mdogo wake, yani ujue kwao huyu wa kwanza huyu wa kiume, wa kwanza huyu, huyu ni wa mwisho. Walitoka kwa imani, ujue walikuwa ni vijana, ndio kwanza, yani hawajaokoka muda mrefu, sio kwamba eti ni wachungaji au nini, lakini walitoka kwa imani. Imani iliyokuwa ndani yao na imani iliyokuwa kwa ndani ya yule dada ndio ilimponya. Inawezekana anayekuombea akawa na imani, lakini wewe mwenyewe imani yako ikawa chini, itachelewa kupokea uponyaji. Unaona? Wewe omba ukiamini Mungu atawatendea hao nao waombea, kama ni waokoke, kama ni wafunguliwe, kama wafunguliwe fahamu, kama warudi kwenye njia ya Yesu Kristo, kama wabadilike, kama Mungu awalinde. Ombea watu wa nyumbani kwako, watoto wako, mume wako. Kama wewe ni kijana umeoa, nimetoa ujumbe hapo kuwahimiza vijana, simameni katika maombi, hizi ni siku za mwisho. Shetani anawapunguza nguvu ya kuomba ili awe na mamlaka kwenye nyumba zenu. Mtakuwa na watoto, mtakuwa na wake zenu. Usikubali nyumba yako shetani anakuwa na uhuru wa kuja, anaweka miguu kwenye anakaa anaweka miguu kwenye meza. Anafanya vurugu kwenye nyumba yako. Usichoke. Unaombea uchumi wako, unaombea hatima yako, unaombea elimu yako. Wewe omba kwa imani, Mungu anatenda. Usikubali kugushi, usikubali kukata kona, usiwe mvivu, usiwe mzembe, utakuja kumuona. Kubali kulipia gharama ya kupata kutoka kwa Bwana. Kama unapokea umeokoka kweli, ujue mfalme wa dunia hii, yeye ni wa kukupinga. Yeye ni wa kukupinga, ni wa kukuonesha wewe unapoteza muda. Sasa usikubali akakupotezea nguvu, akakupotezea muda. Simamia imani. Ukitetereka, saa ingine tunakatishwa tamaa, saa ingine tunakasirishwa, saa ingine tunakwazwa. Mwambie Mungu, Bwana Yesu nisamehe. Hapo hicho kitu kimeniuzi kwa kweli. Hicho kitu kimenikwaza, naomba unisamehe. Amka, anza tena, songa mbele. Watu wa Mungu wana shuhuda nzuri tu. Sema zingine uzijui. Watu wa Mungu wanatendewa na Bwana kila siku, wanaponywa, wanafunguliwa njia za maisha, wanatendewa miujiza, Biashara zao zinatengemaa, zinasonga mbele. Mungu anawasaidia kimwili na kiroho. Na watu wanaokolewa, watu wanajazwa Roho Mtakatifu. Shuhuda nzuri zipo. Sema tu shetani anataka tufanyeje? Tuone kama vile tunapoteza muda. Kwa hiyo ubarikiwe sana na Bwana Yesu akubariki, akutie nguvu kwa ushuhuda huu. Usiogope kuombea wagonjwa, waambie mimi naomba nikuombee, atakayeponya ni Bwana, anaweza akakuponya leo au hakuponya kesho. Wewe unaomba naye tu, unasonga mbele. Muombee tu, songa mbele. Ukiona unashuhudiwa na mtu, muombee huyu. Sema samahani, nashuhudiwa moyoni, mimi ni fulani, nimeokoka nampenda Yesu. Nashuhudiwa ni kuombee. Utaniruhusu nikuombee? Muombee, muache. Muombee, muache, kwa sababu hujui, unaweza ukamwombea huko mbele ya safari akutane na Yesu, akaokoka, akaponywa, ukamwepusha ajali, ukamwepusha mauti. Wewe omba. Kwa hiyo ubarikiwe na asante kwa kunisikiliza ushuhuda huu, na Bwana Yesu akubariki na akutie nguvu katika hii safari. Amina. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Ukihitaji somo lolote, ukihitaji shuhuda zingine, chochote unachohitaji cha kukusaidia kwenye safari yako na Yesu Kristo, kukusaidia uweze kuingia mbinguni. Unataka kubatizwa kwa jina la Yesu, uko nchi za, hata kama uko nchi za Ulaya, tutakusaidia upate sehemu sahihi ya kubatizwa ukabatizwa. Ukihitaji mafundisho, ukue na katika Yesu, safari yako na Yesu Kristo. Uwe unasoma Biblia kila siku, karibu. Ukitaka kundi la maombi, hasa kama wewe ni mwanamama, manake vijana naona kundi letu wakija wakakuta vijana kina mama wengi wanakuaga hawarudi, sijui ni kwa nini, labda wako busy. Haya, sijui tuwafungulie la kwao. Haya, Mungu ataweza kuinua mtu baadaye akawasaidia. Lakini ubarikiwe, endelea kumfuata Yesu Kristo. Na wote siku ya mwisho Mungu akatupe neema ya kuwa na mwisho mwema, tusiikose mbingu ya paradiso ya Bwana Yesu. Amina. Asante.